Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. No bla bla, karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi, lakini siko peke yangu ndani ya studio za Data Sports. Niko mimi Nicholas John, ukipenda niite Cisco, lakini niko na mwenzangu hapa.
Yusuf Katalambula.
Ndio, kwa pamoja tutatazama kile ambacho tumekuandalia muda huu, lakini kubwa zaidi bwana, tutakwenda kutazama CEO wa ligi kuu ya soka Tanzania bara Almas Kasongo, kauli yake bwana, baada ya kutangazia umma kurejea kwa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Iko kauli ambayo kidogo wanasoka wakawa wanaijadili hivi, imekaaje hii na mambo yako vipi hapa, baada ya kusema kwamba wewe ambaye timu yako itarejea kwenye ligi, ukitaka michezo yako isimame, basi bwana, inatakiwa uwe na wachezaji watatu ambao wanacheza AFCON. Hapo michezo yako wewe itasimama kusubiri nyota wako warejee, ndio ligi iendelee kwa upande wako. Lakini tukitazama timu zetu ambazo zinawawakilishi ni timu mbili, Simba na Yanga. Yanga wako wachezaji wawili, Stephane Aziz Ki pamoja naye Djigui Diarra. Wekundu wa Msimbazi Simba na wao wapo na mchezaji mmoja, si mwingine bali ni Inonga Baka. Je, tutazame hii kauli imekaaje? Tuanzie hapo.
Ni kauli ambayo ni kawaida na sidhani kama inamuonea mtu, kwa sababu kila ligi huwa ina sheria zake na taratibu zake.
Okay. Ndio.
Ukiangalia mfano katika bara la Ulaya, ligi ya English Premier League EPL, ligi pendwa, hawa na kawaida yao kwamba ikifika wakati wa Christmas huwa ligi inaendelea kama kawaida.
Yeah. Okay.
Lakini ukienda ligi ya Ufaransa, ligi ya Ujerumani, ligi ya Spain, wao wiki mbili kabla huwa wanapumzika, kwa maana wanapumzika takriban kama wiki tatu hivyo, wanakuwa hawachezi.
Ndio. Okay.
Ni utaratibu ambao wamejiwekea. Ukija kwetu Tanzania, mara nyingi sana watu walikuwa wakilalamika kumekuwa na viporo, ligi haiishi kwa wakati, ratiba zinapangwa zinabadilika, mara Simba na Yanga, Simba na Azam walitakiwa wacheze sijui lini, imepelekwa mbele.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani bodi ya ligi wameliangalia hilo na wakaangalia, wameangalia kwamba hakuna athari yoyote ambayo itatokea.
Ndio.
Kwa hiyo hivi vitu vipo huko barani Ulaya vinatokea, hata hapa hapa Afrika huwa vinatokea.
Ndio.
Kwa hiyo ni kauli ya kawaida tu kwa kuzingatia kile ambacho wao wenyewe wamejiwekea, na kuna wameangalia wameona hakuna timu yoyote ambayo ataiumiza. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo sisi ligi yetu itarudi, lakini kama unawakosa wachezaji watatu ambao wapo AFCON, kwa maana mechi zako wewe hazitachezwa, kwa maana utakuwa na viporo.
Ndio.
Kwa hiyo kama wachezaji wako wakirudi ama akirudi mmoja akabaki wawili kule, ligi itaendelea.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu, vipo huko kote dunia nzima, hivi vitu vipo vya kawaida tu.
Ndio. Yes, ni vitu vya kawaida na ndio maana tunasema Data Sports no bla bla. Sisi tunachukua hiko ambacho kimezungumzwa tunakifanyia mchakato ili kuyaweka sawa bwana. Ni vitu vya kawaida. Point ya kwanza hiyo chukua kwa ligi kuendelea, lakini pia kauli ambayo imetolewa na CEO wa ligi kuu ya soka Tanzania bara Almas Kasongo imekuwa ni kawaida sana. Hivyo wanasoka, tusijenge mijadala ambayo huenda haileti taswira nzuri katika mpira wetu wa miguu. Narejea kwako bwana Katalambula juu ya hii kauli ambayo imezungumzwa pasio na shida wala shaka yoyote. Naamini bwana, timu zetu hizi sasa zote zitacheza kwa sababu hakuna timu ambayo inashiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu huu mpaka sasa imebakisha wachezaji watatu kule Ivory Coast katika AFCON.
Of course.
Naamini Yanga wanao wawili, Simba mmoja, na timu nyingine sidhani kama bado kuna wawakilishi kwenye upande wa hizo timu nyingine. Nataka tutazame athari chanya na hasi katika timu zote mbili ambazo zinawawakilisha hawakufika watatu, Simba mmoja, Yanga wawili. Athari zake ni zipi hasa?
Tukianza na klabu ya Young Africans ambao mpaka sasa hivi wamebakisha wachezaji wawili.
Ndio.
Namzungumzia Djigui Diarra pamoja na Stephane Aziz Ki.
Okay. Aziz Ki, so dakta.
Lakini kabla ya tarehe kutangazwa kurudi, kwa maana mmoja anakuwa tayari amesharudi kati ya Djigui Diarra pamoja na Stephane Aziz Ki, kwa sababu mechi zao wanaenda kukutana kwenye hatua 16 bora ambapo Mali atacheza na Burkina Faso.
Okay. Ndio.
Kama Burkina Faso atashinda, basi Djigui Diarra atakuwa amerudi kuendelea na NBC, lakini kama Mali atashinda, basi Stephane Aziz Ki yeye atarudi kuendelea.
Ndio.
Kwa maana hiyo klabu ya Young Africa wamebakisha wachezaji wawili hapo AFCON, lakini mpaka hiyo tarehe itakapotangazwa, hata kama itatangazwa kuwa wiki ijayo, Naamini Yanga atakuwa amebakisha mchezaji mmoja kwa sababu mmoja atakuwa amerudi kwa sababu wanakutana wenyewe kwa wenyewe.
Ndio.
Tukiangalia athari ambayo ataipata klabu ya Young Africans, tukianzia kwa Djigui Diarra, kama watamkosa Djigui Diarra, klabu ya Young Africa itategemea pia anacheza na nani kwenye ligi, kwa sababu tunauheshimu mpira, umekuwa na matokeo ya kustajabisha, umekuwa na matokeo ambayo kila ambacho unakipanga kinaenda tofauti.
Ndio. Okay.
Lakini kwenye ligi yetu huwa aghalabu sana kutokea, na ndio maana ukiangalia klabu ya Young Africa kwa misimu yake mitatu ukihesabu mechi ambazo amefungwa ni chache.
Okay. Ndio.
Ukiangalia Ihefu ambaye alimfunga misimu miwili, ukiangalia Simba ambaye naye alimfunga. Kwa hiyo ukiangalia ni timu chache ambazo zimemfunga. Kwa hiyo ukubwa wa klabu ya Young Africans na ratiba yake kwa hivi karibuni, mechi ambazo atakazozicheza, sioni athari kama atamkosa Djigui Diarra kwa sababu yupo Metacha Mnata. Ingawa Metacha Mnata amekuwa na makosa, lakini makosa ambayo anafanya Metacha mara nyingi sana labda kwenye klabu bingwa ndio huwa ina athari kubwa, lakini kama kwenye ligi sidhani kama Yanga ataathirika katika eneo hilo. Lakini bado yupo bwana mdogo Abdultwalibu Msheri, naye ana kiwango kizuri sana.
Yes.
Ukiangalia hata mechi nyingi ambazo anacheza mara nyingi huwa anatokaga na clean sheet. Kwa hiyo kama atamkosa Djigui Diarra, kwa maana Mali kama itaendelea kwenda mbele, sioni athari ambayo Yanga ataipata.
Okay.
Japokuwa tunaheshimu pia mpira, matukio yote yanaweza katokea, lakini kwa haraka haraka na kuangalia sioni ile athari ya moja kwa moja ambayo klabu Young Africans wataipata kama atamkosa Djigui Diarra.
Ndio.
Tukija kwa Stephane Aziz Ki, tayari klabu ya Young Africa wana uwezo wakacheza vizuri pasipo Stephane Aziz Ki, kwa sababu wanao wachezaji ambao wanaweza kukupa kitu ambacho Stephane Aziz Ki akikosekana.
Ndio. Okay.
Namzungumzia Pacome Zouzoua. Pacome anaweza akacheza kama kiungo mshambuliaji kwa maana namba 10, lakini namba 9 akarudi mchezaji mpya ambao amemchukua Gwede, yes, Joseph Guede, lakini pia flanks zao pia kuna Max Nzengeli pia, ukiangalia kuna Skudu Makudubela, kwa hiyo na ameongezeka Augustine Okrah kama hali yake itakuwa imetengemaa kuendelea na ligi, maana bado sina taarifa ya uthibitisho kwamba ni muda gani ambapo atakaa nje.
Ndio. Joseph Guede. Ameongezeka pia pale mwingine. Yes.
Kwa hiyo kama watamkosa pia Stephane Aziz Ki, sioni Yanga ikiteteleka, isipokuwa kama ingekuwa CAF Champions League ndio inarudi, alafu hawa wachezaji wawili wapo kule, alafu ukiangalia mechi ambayo wao wanarudi wanacheza na CR Belouizdad, hapo kidogo nilikuwa na kigumizi ningesema kwamba wanaenda kuathirika moja kwa moja.
Ndio. Ndio. Yes.
Lakini kama inarudi NBC na wanakusikana wachezaji kama hao mmoja kati yao, sidhani kama Yanga itaenda kwa kuathirika kwa michezo ambayo wanaenda kucheza.
Ndio.
Tukirudi kwa klabu ya Simba Sports Club,
Na hapo Katalambula, kabla hatujagusa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, nishe na wewe mtazamaji wa Data Sports, Yusuf Katalambula ameeleza kwa undani kwelikweli juu ya nyota wa Yanga na mchango wao, na hasa jinsi gani Yanga itafaidika ama itapata hasara, ziwe chanya ama hasi, hasara ni hasara bwana. Kwa hiyo amezungumza backup yake na nini hasa ambacho tutarajia katika kikosi cha Yanga. Lakini kabla hatujakwenda kumtazama Inonga Baka, yeye ni mchezaji pekee ambaye anayewakilisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mpaka sasa katika mashindano ya AFCON. Wacha nimuulize swali dogo sana Yusuf Katalambula, alafu tuendelee. Bwana Yusuf, kwa jinsi ambavyo unatazama Mali na Burkina Faso, nani unampa nafasi ya kuendelea?
naam.
Yanga wanaweza kumkosa nani? Wanaweza wakamkosa kwa maana ya kwamba Djigui Diarra atabaki kule Ivory Coast kuendelea na mashindano, alafu Aziz Ki ikawa shughuli yao ikaisha kwenye 16 bora akarejea, ama Aziz Ki yeye ndio anaweza akabaki kule kwenye mashindano, alafu Djigui Diarra mdaka mishahara, yeye bwana shughuli yake itaishia pale kwenye 16 bora na akarejea Tanzania. Nani anaweza akakosekana?
Umeniuliza vizuri sana, umeniuliza kwa mtazamo wangu na mimi nitajibu kwa mtazamo wangu kwa jinsi ambavyo nimeona mechi tatu alizocheza Burkina Faso na mechi tatu ambazo amecheza Mali.
Yes. Swadakta. Ndio. Mali.
Kiukweli Mali wana discipline nzuri sana katika kuzuia.
Okay.
Nadhani ukiangalia Djigui Diarra pamoja na Mali kwa ujumla wameruhusu goli moja tu ambalo wamefunga dhidi ya Tunisia ambao mchezo ulimalizika kwa sare.
Yes. Ndio.
Mara nyingi sana mpira wa kisasa huwa unategemea sehemu ya kiungo. Na ukiangalia katika hizi timu mbili, Mali wana utajiri mkubwa sana wa viungo.
Okay. Wa viungo, yes.
Na uzuri viungo wao wamekuwa na experience kwa sababu wanacheza mataifa mbalimbali. Unazungumzia Haidara kutoka ligi ya Ujerumani, unamzungumzia Yves Bissouma kutoka ligi ya England. Kwa hiyo unamzungumzia pia Aliou Dieng kutoka ligi ya Misri, namzungumzia Al Ahly ambaye huyu Al Ahly mara nyingi sana huwa tunamuona akicheza Club World Cup ambapo pia msimu huu tumeona Al Manusa aenda kucheza na Manchester City.
Yeah. Ya Misri pale kutoka Al Ahly, yes. Yes.
Kwa hiyo tunazungumzia safu ya kiungo ambao ni nzuri sana. Ukitoka kwenye safu ya kiungo ukiacha mabeki ambao walikuwa nao ingawa ni mabeki wazuri sana, lakini tunarudi moja kwa moja kwa goalkeeper.
Ndio.
Unakutana na Djigui Diarra ambaye ni goalkeeper ambaye ni mzuri sana. Ana uwezo kama sweeper goalkeeper, ana uwezo wa kuwapanga mabeki. Kwa hiyo ukiangalia safu ya ulinzi ya Mali, Burkina Faso wana kazi kubwa sana kwenda kuweza kupata ushindi katika mchezo huo.
Ndio. Okay.
Ukizingatia tunazungumzia Burkina Faso ambao hata katika balansi yao ya magoli pia haipo vizuri, kwa sababu Burkina Faso mchezo wa kwanza wameshinda goli 1-0 ambao walipata kwa mkwaju wa penalty, lakini mchezo mwingine wakaja wakapoteza, lakini pia wakaja michezo mitatu nadhani ambayo wamecheza hawana magoli mengi kama ilivyokuwa Cape Verde ambaye amekuwa na magoli mengi, Equatorial Guinea ambaye aliweza kushinda magoli mengi.
Okay. Yeah. Okay.
Kwa hiyo safu ambayo si nzuri sana ya ushambuliaji inaenda kukutana na safu nzuri ya ulinzi.
Okay.
Kitakachoamua ni Mali kama wao pia atakuwa vizuri katika ushambuliaji. Kwa hiyo Burkina Faso kwenye makaratasi ni mkubwa, na yeye pia ana wachezaji wengi sana kina Traore, kina Stephane Aziz Ki, lakini nikiangalia mimi naiona Mali inaweza ikavuka mbele, ingawa Djigui Diarra anaweza akawa na wakati mgumu sana anapokutana na Stephane Aziz Ki, kwa sababu mara nyingi sana mkishakuwa mazoezini mchezaji
Yeah. Kila mtu anajua zile weakness za mwenzie.
wa ndani ni rahisi sana kuyajua madhaifu ya golikipa wake kuliko golikipa kujua ubora wa mchezaji wake ili kuweza kumzuia.
Okay.
Na ndio maana mara nyingi sana ukikutana na timu ambayo golikipa ambaye alikuwa timu hiyo, mara nyingi inakuwa rahisi sana ile timu kuweza kufanikiwa. Nikurudishe miaka mitatu nyuma ambapo Simba alicheza katika kombe la Mapinduzi Cup, walikuwa wanacheza na Young Africans, wakaenda hatua ya mikwaju ya penalty na Yanga alipata penalty zote, kipa alikuwa Beno Kakolanya.
Yeah. Ndio.
Miongoni mwa kauli ambazo waliongeaga klabu ya Young Africans alikuwa jina limenitoka kidogo. Alivyoulizwa alisema kwamba tunamjua Beno Kakolanya ana uzoefu upande wake wa kushoto, na ndio maana penalti zote alipiga kule na akashindwa kudaka hata penalti moja. Kwa hiyo hiyo imekuwa rahisi kwao.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo Stephane Aziz Ki, pengine watu wengine hatujui, pengine watu tunamuona Djigui Diarra ana ubora mkubwa sana, lakini Stephane Aziz Ki wapo mazoezini.
Yes.
Stephane Aziz Ki ni mzuri kupiga mashuti, lakini pia ni mzuri kupiga mipira iliyokufa.
Yeah.
Akiwa anapiga mpira iliyokufa pengine labda golini anakuwa Djigui Diarra. Kwa hiyo huenda akawa katika mazoezi ambayo anafanya labda anajua uzoefu wake upo wapi, pengine inaweza kawa shida. Lakini ukiniuliza mimi kwa mtazamo wangu naiona Mali inaweza ikafuzu kwenda mbele na Stephane Aziz Ki akarudi kuendelea na NBC Premier League.
Ndio. Ni mtazamo wa Yusuf Katalambula huyo, umepata kumsikia na kumwelewa vizuri juu ya Mali na Burkina Faso. Yeye karata yake moja kwa moja bila kupepesa macho anawapa Mali wana nafasi kubwa kwa upande wake kupata matokeo. Hivyo Yanga wanaweza pia wakamkosa Djigui Diarra, alafu Stephane Aziz Ki anaweza karejea nchini kujiunga na kikosi hicho. Si kweli bwana, hizo wanasema ni mafikirio ya watu, sio kasema bwana Data Sports ndio amesema bwana. Sisi hapa tumemuuliza Yusuf Katalambula, ametoa mtazamo wake. Tumalizie katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Inonga Baka, athari zake ni zipi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika michezo ya ligi kuu ya soka Tanzania bara?
Nikirudi pia katika upande wa klabu ya Simba Sports Club, kumkosa Henock Inonga Baka Varane, bado pia sioni Simba ikiathirika katika hilo eneo, kwa sababu tunamzungumzia Inonga Henock ambaye aliumia msimu huo wakati unaanza katika kombe la ngao ya jamii ambapo alichezewa rafu mbaya sana na Meddie Kagere, akakosa baadhi ya michezo kadhaa, lakini hiyo michezo ambayo alikosa Simba alifanikiwa kupata ushindi katika michezo hiyo yote.
Ndio. Yeah. Ndio.
Lakini pia tunamzungumzia Henock Inonga ambaye kuna baadhi ya mechi pia alikuwa anazikosa, lakini Simba ilikuwa ipo vizuri sana. Kwenye safu ya ulinzi ameongezeka bwana mdogo Hussein Kazi, amekuwa akifanya kazi kubwa sana. Nadhani tumemuona katika michuano ya Mapinduzi Cup, kiwango ambacho amekionyesha kizuri sana kiasi kwamba mpaka mwalimu Benchika Anamwamini zaidi pengine hata kuliko Kennedy Juma. Nadhani tuliona hata katika ule mchezo wa Singida Big Stars, Kennedy Juma kuna baadhi ya makosa alikuwa anayafanya, yani kana kwamba kama alikuwa na pressure hivi, lakini alipomtoa kaingiza Hussein Kazi akacheza vizuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo bado Simba wana machaguo mengi sana katika hilo eneo.
Ndio.
Bado namuona Che Malone akiendelea kukaa katika nafasi yake, lakini yupo Kennedy Juma, lakini wakati huo huo yupo Hussein Kazi, wanaweza akacheza na Simba akaendelea kufanya vizuri sana.
Ndio.
Lakini pointi yangu inabaki pale pale, kama wangekuwa na wakosa alafu michuano ya CAF Champions League inarudi, athari ingekuwa kubwa sana.
Ndio.
Lakini kama inarudi kwenye NBC sioni athari, labda tu itokee surprise ya mchezo wa mpira wa miguu.
Ndio.
Kama tunavyojua mpira wa miguu umekuwa na surprise ya matokeo kama tunavyoona matokeo katika michuano ya CAF AFCON.
Ndio. Sawa bana, mimi nikushukuru sana Yusuf Katalambula, tusubiri kuona ligi ianze na kipigo kweli kweli.
Asante sana.
Ndio. Bana, ni Yusuf Katalambula, huyo ni mtangazaji mwenza hapa ndani ya studio hizi za Data Sports. No bla bla. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala haujakosea. Tulikuwa tukitazama hapa kauli ya C.E.O wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara Almas Kasongo juu ya kurejea kwa ligi kuu hiyo, lakini pia taarifa juu ya klabu ambayo itakosa nyota wake watatu wakiwa AFCON huko. Basi mtatulia nyinyi kusubiri wachezaji wenu warejee na ratiba yenu pia iweze kuendelea. Mpaka kufikia hapa sisi hatuna cha ziada. Umepata kusikia kwamba ni kauli ya kawaida, lakini pia umepata kuelewa mengi juu ya hao wachezaji wanaokosekana kwa upande wa Yanga pamoja na Simba, athari zake chanya na hasi. Katalambula hapa amezungumza kwa undani zaidi. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Brian James, pamoja naye Madam Nuru, ukipenda muite Odo. Kwa heri.